Karibu mtazamaji wetu katika kipindi cha Siphaeli Sanga. Tunaweza tukapata ombi. Tufumbe macho tuombe. Baba yetu uliye juu mbinguni, tunakushukuru kwa kutusaidia kutoka asubuhi mpaka masaa. Baba Mtakatifu, ukatusaidia muda huu tunaenda kufungua kipindi, ukatusaidia tuweze kuyanena ambayo utayapenda. Baba Mtakatifu, mapenzi yako yatimizwe, tukiomba na kuamini kwa Yesu Kristo, amina.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habari za ibada inapendeza sana.
Ni njema.
Mtazamaji wetu, tunakuja tena katika kipindi chetu, mwendelezo wa masomo yetu yaliyopita nyuma, kama tulivyokuwa tumeahidi kwamba tutakuja na mwendelezo wa vichaka wanavyojifichia wachungaji, na somo lililopita nyuma lilikuwa linahusu vichaka wanavyojifichia wachungaji sehemu ya kwanza. Leo hii tunaingia vichaka wanavyojifichia wachungaji sehemu ya pili, ambayo hiyo wanadai kwamba eti Mungu alikuja kuruhusu wanyama ambao Mungu alikuwa amekataza. Masomo yaliyopita nyuma tuliona wanyama ambao wamekatazwa kuliwa katika Biblia, na tukaangalia kichaka kilichopita nyuma ambacho kinapatikana kitabu cha Matendo. Tuliangalia pale tukaona kwamba kumbe kilichokuwa kinazungumzwa pale walikuwa hawazungumzwi wanyama. Sasa kuna kichaka kingine ambacho kipo kitabu cha Marko ambacho hiki wanadai kwamba eti Mungu aliruhusu kula wanyama waliokatazwa. Tunaomba msomaji tusomee kitabu cha Marko 7 mstari wa 15.
Neno la Bwana linasema kitabu cha Marko 7 fungu la 15, hakuna kitu kilicho nje ya mtu ambacho kikimwingia chaweza kumtia unajisi, bali vile vimtokavyo ndivyo vimtiavyo unajisi mtu yule.
Ndio. Ndio. Asante. Anasema hakuna kitu ambacho kiko nje ya mtu ambacho kikimwingia chaweza kumtia unajisi. Sasa sikia wanavyolifasiri hili fungu. Ukila, ukitapika, hicho ni najisi. Usipotapika sio najisi. Mwingine utakuta anakuambia ukila kikikuzuru ndio najisi, kisipokuzuru sio najisi, wakati haina maana hiyo. Sasa tuangalie, je, ilikuwa na maana gani? Ngoja nikupe mfano kwanza, nikuulize swali. Hujawahi kula chakula unachokulaga siku zote na ukatapika? Mfano, umezoea kula ugali na nyama ya ng'ombe, siku hiyo ulipokula ukatapika, hicho kitu hakijawahi tokea?
Imetokea?
Kimewahi tokea. Sasa kama kimewahi tokea, je, hicho kitu ni najisi?
Hapana.
Bana.
Aha, kumbe kutapika ni matokeo ya mwili kulingana na siku hiyo kwamba unajisikiaje kiafya. Unaweza ukala chakula unachokulaga siku zote na ukatapika, hicho sasa kisije kikawa ni najisi. Ambavyo ni najisi ni vile vilivyokatazwa na nani?
Na Mungu.
Hivyo ndivyo vinavyoitwa najisi. Sasa sikia, hapa pana kisa. Pana nini?
Pana kisa.
Pana kisa. Tukisoma hiki kisa tuangalie, je, alikuwa anamaanisha wanyama kweli? Tusomee kuanzia kitabu cha Marko 7 anzia mstari wa 9.
Neno la Bwana linasema,
Ndio.
akawaambia, vema, mwaikataa amri ya Mungu mpate kuyashika mapokeo yenu. Maana Musa alisema, waheshimu baba yako na mama yako, na mtukanaye babaye au mamaye kufa na afe. Bali ninyi husema, mtu akimwambia babaye au mamaye, ni kurbani, yaani wakfu, kitu changu chochote kikupasacho kufaidiwa nacho, huwa basi. Wala hamruhusu baada ya hayo kumtendea neno babaye au mamaye, huku mkilitangua neno la Mungu kwa mapokeo yenu mliyopokeana. Tena mwafanya mambo mengi yaliyo sawasawa na hayo. Akawaita makutano tena, akawaambia, nisikieni yote na kufahamu. Hakuna kitu kilicho nje ya mtu ambacho kikimwingia chaweza kumtia unajisi, bali vile vimtokavyo ndivyo vimtiavyo unajisi yule mtu.
Ndio. Ndio.
Mtu akiwa na masikio Na ya kusikia na asikie.
Ndio. Endelea.
Naendelea fungu la 17. Hata alipoingia nyumbani ameuacha mkutano, wanafunzi wake wakamuuliza habari za ule mfano. Akawaambia, hivi hata ninyi hamna akili? Hamfahamu ya kwamba kila kitu kilicho nje ya mtu kikimwingia hakiwezi kumtia unajisi?
Ndio.
Kwa sababu hakimwingii moyoni, ila tumboni tu, kisha chatoka kwenda chooni.
Ndio.
Kwa kusema hivi alivitakasa vyakula vyote.
Endelea.
Akasema, kimtokacho mtu ndicho kimtiacho unajisi, kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya, uasherati, wivi, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi, upumbavu. Haya yote yaliyo maovu yatokayo ndani, nayo yamtia mtu unajisi.
Ishia. Yesu alikuwa na wanafunzi wake, alikuwa akiwafundisha. Na alikuwa na mkutano, yani kulikuwa na mkutano na wanafunzi wake wote walikuwepo katika huo mkutano. Anawafundisha. Kipindi kile cha nyuma, unapohitaji kunawa hii yule, ni lazima unawe mpaka ufike kwenye kiwiko. Yaani unaponawa lazima unawe mpaka wapi?
Kwenye kiwiko.
Ukinawa tu hivi kama tunavyonawa, unakula chakula kwa mikono gani?
Najisi.
Najisi. Lazima unaponawa unawe mpaka huku. Ndipo wale watu wakawa Mafarisayo wanamuuliza Yesu, sasa Yesu, mbona wanafunzi wako wanakula kwa mikono najisi? Kwa nini mikono najisi? Kwa sababu wamenawa juu tu, huku wamefanyaje? Wameacha. Ndipo akaanza kuambia, Isaya itabiri vyema juu yenu ninyi nini? Wanafiki. Ninyi mnaniabudu kwa midomo tu, ila mioyo yenu iko mbali na nani?
Na
Na mimi. Ehe. Mnaiacha sheria ya Mungu, mnakazania nini?
mapokeo.
Mapokeo. Mapokeo ni yapi? Ni pamoja na kunawa mikono, unafika huku. Hayo ni nini?
Ni mapokeo,
Ni mapokeo ambayo hayana kazi yoyote katika mwili wa nani? Wa binadamu. Ilikuwa ni mapokeo tu. Lakini wakakazania mapokeo, wakaachana na mambo ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu. Sasa ndipo akamwambia hivi, hakuna kitu kilicho nje ya mtu ambacho kikimwingia chaweza kumtia unajisi, bali kimtokacho hicho ndicho kinachomtia nini?
Unajisi.
Unajisi. Na hicho kinachomtoka amesema kinamtoka ndani ya nini? Ya moyo. Ndani ya nini?
Ya moyo.
Ya moyo.
Aha. Ngoja nikuulize swali. Umewahi kula nyama unayokulaga, kama ni nguruwe, kama ni nyama ya ng'ombe, umekula mwili tumboni, imekuingia moyoni, ikakutoka, uuaji, uzinzi, kiburi, hicho kitu kinawezekana?
Hapana.
Hapana.
Kama kiwezekani, basi ujue tunadanganywa. Kwa nini? Kwa sababu amesema hivi, kinachomtoka mtu kinatoka ndani ya nini?
Ya moyo.
Ya moyo. Haya, nimekula nyama ya ng'ombe, nimetapika, hiyo nyama imetoka moyoni?
Hapana.
Kama haijanitoka moyoni, tunadanganywa. Tunafanyaje?
Tunadanganya.
Tunadanganywa. Sasa sikiliza, amesema hivi, mtu akiwa na masikio, mstari wa 16, mtu akiwa na masikio ya kusikilia na asikie.
Amina.
Masikio ya kufanyaje?
Ya kusikilia.
Yaani amewambia hakuna kitu kilicho nje ya mtu ambacho kikimwingia chaweza kumtia unajisi, bali kinachomtoka hicho ndicho kinachomtia unajisi. Akasema hivi, mtu akiwa na masikio ya kusikilia na afanyeje?
Nasikia.
Kusikilia manake nini? Kuna vitu viwili, kuna kusikia na kusikilia. Amesema hivi, mtu akiwa na sikio la kusikilia na afanyeje? Na asikie.
Nasikia.
Maana kuna vitu viwili. Kuna vitu vingapi?
Viwili.
Viwili. Wamefanya utafiti kuhusiana na neno kusikilia kwenye Google. Ingia tu Google, andika nini maana ya kusikilia. Zinakuja maana ngapi? Mbili. Maana ya kwanza ni sawa na fumbo, yani kilichoambiwa pale sio kitu halisia, wewe utafute kitu nini halisia, yani sawa na fumbo au sawa na methali.
Halisi.
Yani shuleni si tumesoma methali? Ehe, Inapotamkwa methali inakuwa na maana ile husika. Wewe ndo unaitafuta maana nini husika. Sasa hata hapo neno kusikilia kilichotamkwa hapo sio kitu halisi, wewe ndo utafute kitu halisi. Hakuishia hapo. Alipomaliza tu kusema hilo neno, akawa amefunga mkutano, ameuacha mkutano wake, amerudi wapi? Nyumbani. Amefika nyumbani, wanafunzi wakamuita Yesu, akasema, Yesu kaa hapo. Ehe. Tunaomba utuambie nini maana ya ule mfano. Kumbe ulikuwa ni mfano, sio kitu nini halisi, ulikuwa ni mfano.
Halisi.
Nini maana ya ule mfano? Ndipo akaanza kuambia, hata ninyi hamna akili. Yesu huyo ndo anawaambia wanafunzi, hata ninyi hamna akili, hamfahamu ya kwamba hakuna kitu kilicho nje ya mtu ambacho kikimwingia chaweza kumtia unajisi. Kwa nini? Kwa sababu hakimwingii moyoni, kinaingia tumboni, kisha chatupwa kwenda wapi?
Chooni.
Chooni. Kwa kusema hivi alivitakasa vyakula. Ndugu yangu, alivitakasa nini?
Vyakula.
Vyakula.
Sasa sikiliza, tuangalie vyakula ni vipi, si ndio?
Ndiyo.
Maana amesema kwa kusema hivi alivitakasa vyakula vyote.
Vyote.
Tuangalie vyakula ni vipi. Kumbukumbu la Torati 14 anzia mstari wa 3.
Kumbukumbu la Torati 14 fungu la 3, neno la Bwana linasema, usile kitu chochote kichukizacho.
Ndio.
Wanyama mtakao wala ni hawa: ng'ombe na kondoo na mbuzi na kulungu na paa na kongoni na mbuzi na mbuzi mwitu na paa mweupe na pofu na mbuzi wa mlima na kila mnyama aliyepasuliwa ukwato ukapasuka ukwato wake zikawa mbili, naye ni mnyama mwenye kucheua akatafuna tena.
Ndio. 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 Ndio.
Katika hayawani wote ndiye mnyama mtakaye mla. Lakini hawa
Lakini hawa msifanyeje?
msile katika wale wenye kucheua na hao waliopasuliwa ukwato, ngamia na sungura na kwang'a, kwa kuwa hucheua lakini hawakupasuliwa kwato, ni najisi kwenu.
Ndio. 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 Ndio.
Na nguruwe, kwa kuwa amepasuliwa ukwato lakini hacheui, huyu ni najisi kwenu.
Na nguruwe. Ndio.
Msile nyama zao wala msiguse mizoga yao msiiguse.
Shia. Sasa amesema hivi, kwa kusema vile alivitakasa vyakula. Tumeshatajua vyakula hapa, si ndio? Tuimbe kawimbo. Mtazamaji, kale kawimbo nikosema tutakuwa tunaimba mara kwa mara. Tuimbe. Nyama nyama nyama.
Nyama.
Nyama nyama nyama.
Nyama.
Nyama nyama nyama.
Nyama.
Nyama ya ng'ombe.
Nyama.
Nyama ya sungura.
Sio nyama.
Nyama ya mbwa.
Sio nyama.
Nyama ya ng'ombe.
Nyama.
Nyama ya nyati.
Sio nyama.
Sikia. Vilitakaswa vyakula. Ngoja nikuwekee mfano. Nyumbani kwako pale unapoishi kuna vijiko, kuna sahani, si ndio?
Ndio.
Kuna bakuli, Kuna kabati,
Ndio.
Ndio.
Kuna meza, si ndio? Kuna unga, si ndio?
Ndio.
Kuna mboga, labda kama umenunua mboga zako za samaki na nini na nini, umenunua viko mle ndani. Mtu akikwambia hivi alivitakasa vyakula, ana maana alivitakasa na vyombo?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Alivitakasa vyakula tu. Unaweza kunitajia vyakula?
Ndio.
Moja, nyama ilitakaswa, Wali ulitakaswa.
Wali.
Kwa nini? Kwa sababu kilichotakaswa ni chakula. Alisema kwa kusema hivyo alivitakasa vyakula vyote. Sasa angesema alivitakasa vitu vyote, basi tungesema hata ile meza ilifanyeje?
Ilitakaswa.
Basi hata nyama ya nguruwe ilifanyeje?
Ilitakaswa.
Ilitakaswa. Alisema alivitakasa vyakula tu. Hivyo ndivyo ambavyo vilitakaswa. Vyakula tu ndivyo ambavyo vilifanyeje?
Vilitakaswa.
Vilitakaswa. Baada ya kusema kwa kusema hivi alivitakasa vyakula vyote. Alafu akamwambia hivi, alivitakasa vyakula vyote. Alisema hivi kwa sababu Vinavyomtoka mtu hutoka ndani ya nini?
Ya mtu.
Ndani ya moyo. Ndani ya nini?
Ya moyo.
Ndani ya moyo. Hicho ndicho kinachomtia mtu nini?
Unajisi.
Unajisi. Haya, mambo gani yanayotoka mtu ndani ya moyo? Tuanze kuyataja hapa. Wivi, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi, upumbavu. Haya yote yatoka ndani ya nini? Ya moyo.
Ya moyo.
Hayo ndiyo yanayomtia mtu unajisi. Sasa kama ukila nguruwe ikakuingia tumboni, ikakutoka uuaji, hicho kitu ache kula kwa mawazo ya mchungaji. Kwa nini? Kwa sababu amesema ukitapika ndio nini? Ndio najisi. Na Biblia imetuambia kutapika maana ni kutoa kitu ambacho sio sahihi. Hicho ndio ni nini? Ni najisi. Kwa hiyo kama ukila nguruwe ikakuingia moyoni, hivyo kuingia moyoni ukarudisha uuaji, basi hicho ni nini?
Ni najisi.
Ni najisi. Vinginevyo yapo ujue tunadanganywa. Hicho ni kichaka sehemu ya pili. Kichaka sehemu ya tatu kinakuja. Kaa tayari. Usitoke katika channel hii, usisahau kucomment, kulike na kushare na kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata vipindi vinavyorushwa katika channel hii. Na Mungu atakubariki sana.
Amina. Amina.
Amina.
Amina.
Amina.
Basi kwa kufunga kipindi hiki tunaomba tupate ombi kutoka kwa msomaji wetu. Karibu.
Tunakushukuru Baba yetu na Mungu wetu, asante kwa kuendelea kufunua vichaka vya uongo ambavyo vinaendelea kuwafunga wanadamu, ambavyo kupitia hivyo wanaojiita wachungaji, wanaojiita wainjilisti, wanaojiita mitume wanaendelea kujificha katika vichaka hivyo, wanaendelea kuwaficha watu katika vichaka hivyo kwa ajili ya manufaa yao wenyewe. Hivyo Bwana, kupitia neno lako endelea kuvifunua hivyo vichaka kupitia mtumishi wako Siphaeli Sanga na watu wote wanaoendelea kumfuatilia, tukiwemo sisi na wanaoendelea kufuatilia kupitia channel hii ya Siphaeli Sanga. Bwana, wazidi kufunuliwa kupitia maarifa uliyotupatia kupitia neno lako.
Amina.
Neema yako izidi kuwa pamoja nasi, giza la kiroho lizidi kuondolewa ndani ya mioyo yetu na nuru yako izidi kuangaza, ili Bwana tupate kupokea Kristo atakapokuja, tufae kuitwa wana na binti katika ufalme wako. Tunyenyekeze na neno lako linapopenya ndani ya mioyo yetu, tuendelee kulisoma na kulipokea na kuliamini, hatimaye tuokolewe. Neema yako yatosha, endelee kumtumia vyema mtumishi wako, uzidi kumbariki yeye na kila analolifanya likazidi kubarikiwa, maana amezidi kuwa mbaraka kwa watu wote. Nasi tubariki pia tunaoendelea kuifuatilia. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini, amina.
Amina.